Mimi na wewe unaongea. Mimi ni mke wako. Kama umesikia kitu niulize kiupole. Aya, leo unakuja unanipokea ili weje?
Sasa si ni ukweli ambao naujua? Ni rafiki yangu wa karibu ameniambia juu ya usaliti wako.
Siwezi kukusaliti kwa sababu nakupenda. Tena nakupenda kuliko hata roho yangu.
Rehema, kama unanipenda usingenisaliti Rehema.
Mume wangu, mimi nakupenda. Usisikize maneno ya watu.
Hapana, hapana, aliyeniambia namwamini, yaani namwamini sana. Kwa nini tunadhalilishana sasa?
Mimi nakupenda mume wangu.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Usisikilize maneno ya watu. Nakupenda mume wangu, eh? Nikusaliti kwa nini wakati nakupenda?
hakuna.
Mume wangu, usiishi kwa kusikiliza maneno ya watu. Chunguza kisha ndio hunihukumu.
Rehema, sawa, nimekuelewa, lakini endapo utarejea tena na nitakaposikia maneno mengine kama haya, I say, nitajua mimi nini cha kukufanya.
Mume wangu anaishi kwa kusikiliza maneno ya watu. Watu wanamsaidia nini katika maisha haya? Lakini nani pia atakuwa amemwambia taarifa hizi? Hapana, mume wangu hayupo hivyo, na kitu tu itakuwa kimembadilisha.
Rehema. We Rehema. Vipi? Vipi?
Safi Asnati,
Mbona ugomvi asubuhi asubuhi? Makelele yani tangu nipo kwangu kwa nasikia makelele kulikoni?
ndugu yangu, wewe acha. Karibu, nikutolee kiti basi.
Sasa hebu tolee. Nijue nini shida?
Bora hata umekuja rafiki yangu, huenda hata ukanichangia. Wanasema kwamba ukubwa ni dawa, pia ukubwa ni jalala. Ndugu wangu
Shida ni nini jamani? Kwani kuna shida gani? Kwani shemeji ana tatizo gani? Maana mnagombana, mnashindwa hata kumaliza mambo yenu ndani. Mpaka mje nje hapa mnapigizana makelele, mnawapa mafaida ya majirani. Kwa nini lakini?
anasema kwamba mimi sijui, yani ananiona kama mimi muuni,
Unajua shemeji mimi nimeona ni mtu mwenye akili. Hivi shemeji kweli ni wa kukurupuka na kupiga makelele kisa vitu vya kuambiwa? He?
ila mimi nishamzoea.
Ila mimi cha kukushauri rafiki yangu, kama jirani yangu, wachunguza tu ni nani anayemharibu mume wako au ni nani anamfikishia hizi taarifa na ni kwa sababu gani amfikishia hizo taarifa. Usikurupuke, pambana. Umenielewa? Ndoa ni uvumilivu, inatakiwa mvumilie.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Nachunguza ni nani, yani ni kidudu gani hapa kipo katikati, kwa nini kinafanya hivyo? Hakuna watu wanaopenda yani watu wakae kwenye ndoa zao kwa amani.
Ni kweli kabisa rafiki yangu,
Chunguza, usikate tamaa rafiki yangu, sawa?
usijali, nimekusikia Asnati.
Pole sana. Yaani nimeumia sana nilipokuwa nasikia makelele hapo nje.
Ah, asante.
Mnatutisha na wengine jamani, tusiingie kwenye ndoa
Ah, mna, msiogope jamani, ingieni tu, msijali.
bwana. Haya rafiki yangu, pole.
Tena siku ya ndoa yako, yani sipati picha hapa mtaani.
Pole mwaya.
Ah, Asnati, sasa unakataa chakula jamani.
Acha.